Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1 na asante kuendelea kutazama jukwaa lako la mkulima. Miti hutupa kivuli, lakini kuna mingine hutupa kivuli na matunda. Kuna miti ambayo hukuwa peke yake na kuna mingine lazima ipandwe na kutunzwa vizuri. Kuna kikundi cha wakulima huko Mukothima ambao wao hugraft miti yao baada ya kuitoa kwa nasari, ndiposa wapate mazao mazuri na miti yenye nguvu. Karibu tupande miti.
Miti hufanya mazingira kuwa ya kupendeza na pia hutupatia kivuli kizuri cha kujikinga wakati wa kiangazi. Mbali na hayo, miti hutumika pia kuzuia mmomonyoko wa udongo. Ndiyo maana kikundi hiki cha Nyabanda Community Development Group huko Bondo katika kaunti ya Siaya kilianza mradi wa kupanda miche ya miti.
Haya miti inatusaidia, tunauza zile seedlings, inatuletea pesa. Sisi wenyewe kama wanachama wa hii area tunapanda hiyo miti, inatusaidia kulinda mazingira.
Sababu yao haswa ya kuanzisha kikundi haikuwa kupanda miti bali kujiendeleza kimaisha.
Tukilinganisha na maisha yetu, tulikuwa tunataka tujipatie chakula ya kutosha kwa kikundi na area yetu. Kwa cha hiyo pia tulikuwa tunaonelea tuwe na pesa ya kutosha. Sasa ndio ilitubidi tuanzishe maneno ya kufanya mambo yenye itatuletea pesa. Kwa kimombo tunaita income generating activities. Pia tulionelea tuanzishe hazina ya kuweka pesa ili mwanachama hata kama ni mmoja amepata shida, tukuje pamoja tumsaidie. Shida kama matanga, shida kama school fees, amelemewa, tunaweza kuja pamoja tumsaidie kulipa school fees.
Kati ya miradi yao yote, uuzaji miche ndio unaowaletea mapato makubwa zaidi.
Miti ni aina tofauti. Kuna hii tunaita Grevillea, sijui tunaita kwa Kiswahili. Kuna hii ya eucalyptus, kuna maua, kuna hii ya kayapo, hii ya kuweka kwa fence, kuna hii ya whistling pine. Kwa hivyo iko tofauti. Saa hizi kwa site yetu tuna miti kama 20,000 na kitu. Sababu ni miti ni kitu haikai, tunafanya inakuwa tayari, tunauza. Sasa iko kwa site saa hizi ni kama 20,000 na kitu.
Baada ya upanzi wa mbegu, miche huchukua takriban miezi 2 kuwa tayari kupandwa, hivyo basi kuwa tayari kuuzwa.
Miti tulinunua kilo 4 ya mbegu. Wiki ya kwanza tunaweka kwa nasari yenyewe. Alafu wiki ya tatu hivi tunatoa kwa nasari tunaweka kwa hizo mipira. Alafu wiki ya tatu ya nne tunatoa inakuwa kwa jua ndio iwe ngumu. Wiki ya tano ikiendelea sasa ni miti imetosha kupandwa. Sasa mtu anaweza nunua.
Ili kuonyesha mfano mwema kwa wanunuzi wao, kila mwanachama Nyabanda hulazimika kupanda miti nyumbani kwake, iwe ni miti ya mbao ama hata miti ya matunda.
Kwa hicho kikundi chetu tumepanda miti na pia nimepanda maembe. Ziko karibu, they are almost 70.
Mbali na miti, kikundi hiki kinajishughulisha pia na ufugaji wa nyuki.
Sanduku ya nyuki tulianza na tano. Sababu ya hiyo ni kwa vile tumeweka hapa karibu kuna maboma ya watu na tunaogopa inaweza vamia watu na iumize watu. Kwa vile hatujapata ujuzi ya kuweka ile ingine yenye haiumi watu. Sasa tungependelea kuomba kama kuna mtu anaweza jua zile aina ya nyuki yenye haiumi watu, tapendelea kabisa kuweka ndio tujaze hizi mzinga kwa hii mali tumeziweka.
Fedha wanazopata kutoka kwa miti na asali zimewawezesha kuanza kazi ya catering. Pia wamenunua viti ambavyo hukodishwa na watu na kuwaletea hela zaidi.
Tulipata pesa kutoka kwa ufugaji wa nyuki, kuuza hii maneno ya miche. Tumeanzisha catering services. Tumenunua vyombo ya kutumia kwa catering services. Sasa wana youth wetu ndio tumepatia hiyo kazi, wasaidiane. Kama mtu ana sherehe zake anaweza wasaidia, alafu watupatie pesa kidogo. Hii pesa bado inarudi tu kwa akaunti yetu.
Kikundi cha Nyabanda ni mmojawapo wa vikundi wanaojua vizuri sana ili kupata maendeleo ya kudumu ni lazima vijana wahusishwe. George Adera ni mmoja wa vijana katika kikundi hiki mwenye hadithi ya kunufaisha.
Kwa hiyo miaka moja nimekaa huko, nimeona mabadiliko kubwa sana. Naweza kuambia mabadiliko moja, kitambo nilikuwa tunatumia tu ng'ombe, saa zingine mkono.
Kama sikuwa na pesa natumia tu mkono, lakini kama pesa imepatikana tulikuwa tunatumia ng'ombe. Lakini tangu niingie group ya Nyabanda imenisaidia sana. Sasa naweza lima na tingatinga, na hata mazao ninapata saa hii imezidi vile nilikuwa napata. Na tena kabla sikuwa nimejiunga na kikundi cha Nyabanda, nilikuwa na only 3 chickens, ambapo hizo 3 chickens vile nilijoin hiyo group, sasa hii zimefika 12.
George ana furaha tele na angependa vijana wajiunge na kujiendeleza kimaisha.
Niko na haja ya kuambia wengine tujoin hii kikundi, na hata wenye wako mbali ningependelea wajiunge na kikundi pale wako, watafute vijana wenye wako interested, wafanye nini? Wajoin kikundi, wafanye kazi pamoja, wataona matokeo, sababu tukingoja kazi ya kuajiriwa haipatikani.
Ya kuna wakina mama sana sana wanauza kule sokoni. Wakati walikuwa naanza, walikuwa wanaenda sokoni, wanangojea bidhaa kutoka kwa wenye wanafuga bidhaa, wanapewa bidhaa. Kwa mfano, mtu akupatie ndizi, uuze hizo ndizi, alafu saa zile narudi jioni anachukua pesa zake, ni kama anakupatia commission. Lakini tangu tuanze maneno yetu ya hii loan kidogo kidogo, mama anaweza chukua loan aende anunue hiyo ndizi yeye mwenyewe. Sasa ile faida atapata hiyo yote ni yake. Sasa wako wengi, si hata mmoja au mbili, wako wengi sana.
Wananyabanda wana miradi mingine mingi sana, mojawapo ukiwa ule wa table banking. Kila mara wanapokutana, kila mwanachama hurudi nyumbani na pesa kidogo za kujiendeleza mwenyewe na kupanua biashara zao binafsi. Utengenezaji wa mbolea ya nyumbani pia ni mradi wenye manufaa makubwa kwa kikundi hiki.
Yenyewe hata ukiangalia mahali tuko saizi, unaweza ona mahindi tumevuna, na hiyo manure ni ile organic farm, hatujatumia mbolea kutoka kwa duka. Hii ni organic manure kutoka kwa kuku. Ya, na vile alituelezea, unaweza pata organic manure kutoka kwa kuku, kutoka kwa wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kondoo. Saa zingine unaweza tumia hata hizi vichaka vichaka kutengeneza compost manure. Yeah. Sasa hiyo tumeonelea inaleta chakula mingi, alafu unajua manure ya fertilizer ya duka ukitumia itakulazimisha utumie kila wakati. Lakini organic farming vile unaendelea kutumia inaendelea kutengeza mchanga.
Kikundi hiki cha Nyabanda wana shukrani kubwa kwa Mama Jacinta Adhiambo, kwani kutokana na mafunzo yake wamejiendeleza na kujiinua kimaisha. Na bado ana mengi ya kuwafahamisha.
Hii kikundi ilinifurahisha sana, hata wakati nilikuwa nikipitia tu niliwaona. Kwa maana walikuwa wanafanya mambo ya agriculture sana, nikaona katika kupanda mti labda hawakuwa wanatumia ile mbolea inatakana. Sasa niliwaelimisha zaidi juu ya organic manure, jinsi ya kuitengeneza, na hata wakashangaa zaidi ya kwamba kuna worm juice ambayo inatengenezwa na zile waste ya vyakula.
Uzuri wa organic manure ni kwamba ni rahisi kupata na haiharibu mchanga. Jinsi unavyoendelea kuitumia ndivyo mchanga wako unaokuwa bora zaidi. Hakuna kazi ikosayo changamoto zake.
Wakati mwingi hatuna mvua hii area. Sasa hata kama kuna miti, kama hakuna maji kutoka kwa line ya water supply, hatuwezi pata maji ya kuwekea miche. Kuna challenges hii ya kuhudhuria mkutano. Unajua kama mko kwa kikundi, mtakana mkuje kila wakati, mjadiliane, ndio muendelee na mambo yenu. Na kuna wengine pia hii maneno ya kuchukua loan. Tuliweka kiwango ya kufikia ndio upate loan. Kuna wengine wamekuwa wanyonge, hawataki kufikisha hiyo kiwango ndio wapewe loan.
Lakini wana kikundi cha Nyabanda wametoka mbali na hawataruhusu changamoto zozote kuwarudisha nyuma.
Kuna mahali tulienda tukasomea hii maneno ya kuweka kitu tunaita water pan. Hii water pan unaweza kuharvest hii maji inakimbia tu, wanaita kwa kimombo runoff. Haya maji unaweza ka harvest uweke kwa hiyo water pan yako na ikusaidie hata kwa kitchen garden.
Sasa wana maono ya kuwasaidia watoto waliolemewa na karo za shule ili waendelee na masomo yao, na pia wengi wao hawana umeme nyumbani na hivyo wana ndoto za kununua solar energy.
Kama kikundi tunajaribu kabisa tupate pesa tuweke kwa akaunti yetu, ndio.
Kama mtoto amepita mtihani, asilemewe akae tu nyumbani, sababu anaweza saidia huko mbeleni. Tunajaribu kabisa huyu mtoto apate elimu ya kutosha, afike mahali anaweza fika, ndio siku moja yeye pia asaidie wengine. Watu wengi wetu kutoka kwa kikundi hawana uwezo wa kuweka stima, sababu bei yake ni ghali. Sasa tungependelea tutumie solar energy, kila mtu apate paneli yake yake kwa nyumba yake. Hii solar energy itawasaidia kupika, kuweka taa kwa nyumba, na vile tuko unaona ni wakulima tu, tuna pia ndoto ya kufuga kuku hii ya kienyeji. Kuku ya kienyeji tulifundishwa na watu wa livestock. Ukingojea tu ati itage tu mayai vile Mungu aliumba, itakupatia mayai mara tatu tu kwa mwaka. Na tungependelea tupate faida kutoka kwa hii kuku mara nyingi. Sasa tuliambiwa kama tunaweza pata kitu kama inaitwa incubator. Na kuna incubator inatumika na inatumia solar. Hii incubator itafanya upate vifaranga hata mara tano hata mara sita kwa mwaka.